Mimi naweza nikasema kwa kweli ligi imekwisha na kipindi hiki cha usajili na kufikisha usajili, na mimi mwenyewe pia ni mmoja wapo ambao nimeshakuwa nimemaliza contract na timu yangu ya Namungo. Bado mawasiliano yanakwenda katika kuwa kitu kimoja na timu yangu, lakini mpaka hivi sasa niseme ni free agent. Kwamba nipo katika njia ambayo timu yoyote ambayo inaweza kapendekeza kuwepo nao, mimi nitakuwa nipo free, na kwa sababu mimi ni mchezaji, basi nipo tayari kwa timu yoyote ambayo itakayojitokeza kuweza kushirikiana nao na kuweza kufanya kazi kwa pamoja kama nilivyokuwa nimefanya kazi kwa amani na hizi timu zingine ambazo zilikuwa zimetokea nyuma huko na mpaka na Namungo FC. Yeah.
Na je, kuna ofa zozote labda ambazo mpaka sasa hivi umeshazipata, umezipokea kutoka kwenye timu hizo?
Kusema kweli, upenzi wa Mungu ni timu moja tu ambayo nilipata mawasiliano yao, tukasema basi tutawasiliana, lakini nisingependa kuitaja kwa sababu sio vizuri kuweka wazi vitu kama hivyo, sababu huwezi jua na wenyewe pia ni watu ambao hawapendi kuona ni kitu kinachoendelea katika baina yao na mimi. Yes.
Okay. Oh, matarajio yako sasa msimu unaokuja ni yapi?
Matarajio yangu mimi niseme kwamba kwanza ni nipate timu, yes, ya kuweza kuitumikia. Na matarajio makubwa nikipata timu, basi niseme kwamba matarajio ni kufanya kuipa msaada timu na kuitumikia kwa heshima na kuitumikia kwa kujituma kwa ajili ya kuweza kuifanya timu iendelee kuwa kubwa kuliko mchezaji, na kuheshimisha timu na kuheshimisha mimi mwenyewe heshima yangu na ukubwa wangu, na nitakaokutana nao katika timu ambayo nilokwenda, basi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo litakwenda kwa heri na mafanikio mema, kwa sababu ninaamini bado ninakuwa na uwezo wa kucheza na bado nina uwezo wa kuwa katika timu yoyote ile na nikacheza na nikaonyesha performance na nikawa na uwezo wa kufika mbali zaidi. Na matumaini hayo ninayo pamoja na kushirikiana na wenzangu pia katika masuala yetu haya ya mpira katika ligi ya Tanzania. Maana ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa ligi ni kubwa na msisimko mkubwa na yenye heshima, na imani nchi mbalimbali za Afrika Mashariki wanaitazama Tanzania.
Na mapumziko unayatumiaje?
Ni kweli mapumziko nayatumia. Kwa wiki naweza nikafanya mazoezi mara tatu au mara mbili. Na pia kuchukua nafasi kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu siwezi nikakaa katika wiki nzima bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo natumia nafasi hii ya mapumziko kusalimia ndugu jamaa na marafiki, na kuendelea kupumzika zaidi, na kuendelea kuwa na familia, na kuendelea kujua mambo mengine ambayo yanaendelea kwa ajili ya kuongoza gurudumu la maisha zaidi.
Niliwahi kusikia kwamba uliwahi kuanzia kwenye ball boys wale ambao walikuwa wanaokota mipira uwanjani. Sijui unijibu hapo kwamba ni kweli uliwahi kufanya hiyo au ni tetesi tu kama
Ni kweli nilikuwa katika timu ya Ball Boys ya pale Uhuru. Ilikuwa ni timu yetu. Alikuwa anatuongoza kocha mmoja anaitwa kocha Tunge. Ndio alikuwa anatuongoza. Lakini mpaka leo hii hivi sasa hakuna hata mchezaji mmoja ambaye yupo kwenye ligi kuu zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nashukuru, labda pia niseme sijui ni kwa sababu niliishi na wao vizuri, labda nafuata matakwa ya protocol za waongozo ambao wanatuongoza kama makocha na baadhi ya viongozi, au niseme ni Mungu labda ananipendelea mimi, sijui, lakini chote kwa chote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini nimekuwa katika Ball Boys, na Ball Boys ilitumia njia kubwa sana ya kunipa mimi mafunzo makubwa kuona mpira live pasipokuwa katika TV wakionyesha. Kwa hiyo ilinipa mafunzo makubwa na kujifunza zaidi kuwa na mwendelezo mzuri wa kujua njia za mpira zinapokwenda, kwa sababu nilikuwa ninaona mpira kama watu wanavyoona sasa hivi. Mimi nasema ndo mpaka sasa hivi naona bado nipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kwa asilimia kubwa kinachonisaidia nacho pia ndio hicho.
Na kumekuwa na taarifa kwa ball boys wa sasa hivi kwamba wengi wanatumika kwa ajili ya kuchelewesha muda, especially kama timu zinacheza labda za timu za taifa na mataifa mengine ama timu za Tanzania kwenye ligi ya mabingwa, CAF au kombe la shirikisho la CAF Afrika. Hiyo iliwahi kutokeaga na zamani kwamba mnaweza kuwa mnazipa msaada timu.
Kwa zamani kwa kama ni Ball Boys tulipo kwenye kiwanja, wanakuwa wao na timu yao. Kila timu inaokuja wao wanafanya Ball Boys yao kama kawaida. Lakini sasa hivi viwanja vingi vilivyokuwa na Ball Boys pamekuwa kuna ule teknolojia kwamba lazima ile klabu iwe na wachezaji wa under 10, 13, 15, 17, under 20. Kwamba na wao pia wanakuwa ni moja wapo ya ile timu. Unajua ni jinsi gani ya kuweza kumanage kwamba timu yetu sasa hivi inaonekana imepata matokeo na muda unavyozidi kwenda tufanyeje ili matokeo yale yaendelee kubaki vile vile. Kwa hiyo tekniko hiyo sasa hivi ipo. Kwa hiyo wamegeuza kwa wale Ball Boys sasa hivi ndio wale ndio vijana Wao ambao wanawatengeneza kwa katika timu yao ya baadaye na kuja kufika mbali.
Na ni kitu gani ambacho umewahi kukifanya cha kituko ukiwa unacheza na utakao ukisahau
Mimi nadhani sina mambo mengi sana.
tangu umeanza kucheza?
Sina mambo mengi sana ya vituko. Vitu vangu mimi nadhani watu wengi huwa wanaviona. Kwa sababu mimi pia ni mwanasarakasi. Na ninapenda kuwa flexible na ninapenda kuchangamka uwanjani. Ni hivyo tu kwa kuvifanya, kwa sababu mpira niseme ni ajira, ni mazoezi, ni afya na ni furaha pia. Na kuna muda mwingine pia unaweza kutumia nafasi ile kuwafurahisha mashabiki. Kwa sababu pia wamekuja pale kwa na furaha ya kucheza na kwa na furaha kuona ni jinsi gani ubunifu wako uliokuwa nao na kuwafurahisha zaidi, lakini usifanye mengi ukaja ukawauzi watu.
Nitaka kukuuliza, imewahi kukukosti hizo mambo ya sarakasi?
Kwa kweli haijawahi kunikost na naombea isinikost kwa sababu sio vizuri na kutokea pamoja mitihani na changamoto kwenye mpira zipo, lakini na mimi pia siombee, Mwenyezi Mungu aniepushie inshallah.
Msimu umeshamalizika wa 2023/24. Labda ulikuwa ni msimu wa aina gani kwako ndani ya kikosi cha Namungo na ligi ya Tanzania kwa ujumla?
Kwangu mimi naweza nikasema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ligi kuanza salama na kuweza kuisha salama. Na niseme ligi ilikuwa ni nzuri yenye ushindani na ilikuwa ni ngumu pia. Kadri muda unavyozidi kwenda ligi ilikuwa inakuwa ni nzuri na inakuwa ni tough kwa ubingwa, kuto kushuka daraja, kubakia ligi kuu. Watu wanataka wachezaji bora, watu wanataka wafungaji bora. Kwa hiyo kila namna ilikuwa na uzito wake. Kwa hiyo na mimi kwangu mimi nimefurahiwa sana na nimeona uwezo wa watu wengi na uchezaji wa watu wengi. Lakini kikubwa nimefurahia mimi timu yangu Namungo FC, timu ya Lindi Ruangwa kuweza kubakia ligi kuu. Pia hiyo ni furaha mojawapo kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nafasi yako ya golikipa, golikipa gani wa ligi kuu ulikuwa unavutiwa naye zaidi kwa uchezaji wake?
Mimi naweza nikasema kizuri zaidi kwamba makipa wote mimi wamenivutia, kwa sababu kila anayepata nafasi ni mtu mwenye uwezo. Wote ni wazuri na wote wenye uwezo. Niseme kikubwa zaidi kwa uwezo ambao alikuwa ameonyesha pia katika hizi top 4 magolikipa pia ameonyesha uwezo mzuri sana. Nikisema top 4 maana unaelewa kwamba ni Yanga, Azam, Simba na Coast. Ni makipa pia wameonyesha uwezo mkubwa just 90%. Sisi wengine ambao tuko katika timu za chini sio sana, lakini kidogo watu wamejitahidi na imeonekana performance za uwezo wa makipa kwamba uko vizuri zaidi.
Ni goli gani ambalo labda ulilofungwa kwa msimu uliopita ukamsifu mfungaji na alikuwa ni nani pengine?
Mimi kusema kweli mechi kwangu mimi mechi ambayo nilikuwa nimecheza nilichezaga hapa Azam Complex. Yanga na Namungo. Nadhani tulikuwa tunatakata pointi moja sisi Namungo. Na kwa uwezo wa timu ya Yanga ulikuwa mkubwa, kila mtu akija hapa kwa nakula 5. Kwa hiyo sisi tukakutana na watu wa kufunga ndio kufungwa 5. Kwa sisi tukasema basi tukicheza sasa pointi moja tuipate, au tukifunga basi tusifunga magoli akawa mengi akafika 5. Lakini nadhani Mudathir Yahya chance ya nafasi ya mwisho aliyoipata ndio aliweza kufunga goli na mimi sikutegemea. Kwa hiyo pia ilikuwa ni goli zuri la mafanikio. Na na imani hapo mengine mazuri mengi yaliyofungwa. Naweza nikasema nikiongelea hapa siwezi kuyamaliza yote. Lakini nadhani mengi yamefungwa. Lakini kwa upande wangu mimi mechi ambayo nilikuwa na mimi pia nimetaka kucheza vizuri, nionyeshe uwezo wangu, uzoefu wangu, na kwa timu ambayo kama Yanga nilikuwa nipo nayo wakati kipindi nacheza kule, nadhani pia niko ni goli ambalo liko vizuri zaidi.
Okay. Na baada ya mechi kumalizika, labda ulimpongeza Muda kwamba amepambana mpaka amefanikiwa kufunga hilo bao?
Sio muda, kwa timu yangu pia niliwapongeza kwa kucheza vizuri na kwa uwezo ambao wameonyesha. Otherwise anaofuata mengine lazima pia wape congratulations kwa timu ambayo uliocheza nao opponent. Tulisalimiana, lakini sikusema bwana safi goli zuri, hapana, kwa sababu ni mambo ya mchezo na mambo mengine yanatokea kama kawaida katika mpira.
Na striker wako bora kwa msimu uliopita alikuwa ni nani kwa upande wako?
Mimi niseme striker mzuri ni yule ambaye mfungaji bora. Ndio striker mzuri. Lakini yote kwa yote niseme kila striker alikuwa katika timu ya ligi kuu Yeye pia ni striker mzuri na ni striker bora. Bali striker mzuri ni yule ambaye anaangaliwa end of the league, kuna striker gani ambacho amevuna katika ufungaji bora.
Amevuna nini?
Kwa hiyo lakini nikisema kwa wote basi wote pia ni walikuwa ni best striker.
Pamoja na mambo mengi ambayo tumezungumza na Dida, lakini leo nimemwona yuko kwenye vazi la kanzu. Mimi naamini kwamba yeye ni Mkristo. Sijui anaweza kanijibu hili swali. Dida, umevaa kanzu na mimi naamini wewe ni Mkristo. Sijui kama nitakuwa niko sawa sawa ama nakosea.
Ya, mimi ni Mkristo kweli, Mkatoliki. Maana nasikia naitwa Deogratias. Kwa hiyo mimi ni Mkristo halisi. Navaa kanzu kwanza ni mtu ambaye kama naiheshimu dini yangu ya Kikristo, pia naiheshimu dini ya Kiislamu. Dini yenye heshima, dini yenye watu wenye upendo, wenye busara na wenye ukarimu. Kwa hiyo napenda na mimi pia nionekane ni mmoja pia katika watu ambao wenye busara na wenye ukarimu sana. Na isitoshe kwa maisha sasa hivi jinsi yalivyo, katika kila familia yenye Mkristo hakukosekani Muislamu kuoa au kuolewa. Katika kila familia ya Muislamu hakosi Mkristo kaoa au kaolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia kina uwiano wa ukaribu, wa undugu, wa ujamaa na urafiki. Na ukitaka kuona nchi yetu sisi kwa nini ina amani, kwa sababu dini kwa dini wanaheshimiana. Ndio maana tunaishi kwa amani na kwa upendo zaidi. Kwa hiyo najiweka katika njia ya amani kujiheshimisha, na ukiangalia kweli unaona bwana na rozari hii hapo nimeivaa rozari kwa ndani, lakini nimevaa kanzu na barakashia kwa kuonyesha kwamba kuheshimisha dini ya wenzangu.
Kumbe
Kwa hiyo ndo maana ya kuiheshimu kanzu na barakashia hii.
Na kuna wakati mwingine unaendaga msikitini?
Msikitini nishai kwenda sababu kuna jirani yangu hapo alifunguaga msikiti. Nilikwenda kwa sababu alinialika kufungua, mimi kwa sababu ni mtu mwenye kuheshimu, nilienda kuswali na mimi, sababu sio jambo baya, jambo la heri. Ndio nichukue nafasi ile, ndio maana nikaenda msikitini.